Tag Samia Suluhu, alafu tupatane naye katika roho, tuone nuru na giza gani itashinda. Wewe ulipewa kwa vice president na Magufuli, mkaua Magufuli, ukabakia pale, watu wakakukataa. Ungetosheka na hiyo miaka uliongoza, uende salama, kwa sababu ulijua huwezi kushinda. Sasa ukaenda ukazima taa, na kwa giza akaua Watanzania wengi sana.
Tanzanian political landscape was thrown into turmoil after a massive protests erupted across major cities following the announcement that President Samia Suluhu had won the general election with a staggering 98% of the vote.
Mama Suluhu, hiyo damu iko juu yako wewe na watoto wako na watoto watoto wako mpaka 600th generation. Mpaka, if you know what that means, mpaka 600th generation. Tanzanians gave you a chance to lead. You failed. Ulishindwa. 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 Wakakukataa. Ukawaibia. Ukazima taa. Ukawaua.
Amid the growing tension, popular cleric and outspoken preacher Apostle Michael took to social media to openly mock President Suluhu, criticizing alleged rigging of the election.
Everybody was born for a purpose. Now, I want you to help me understand this thing. In the country of Tanzania, in the just concluded elections, those who voted for Samia Suluhu was 97.66%. And that she garnered 31,913,866 votes. Out of 32 million 678,894 votes casted. Are we together? And it interested me to look at a few things about this vote. I realized that Tanzania has a population of 70.5 to 70.6 million as at 2025. Total population. All right? Are you writing? And the total number of registered voters is 37.6 million. 37.6 million. So 70.6 minus 37.6 leaves you with how many? 70.6 minus 37.6. That leaves you with how many? How many millions? Some of you went to school for nothing. I told you to be writing down. Yeah? I'm now asking, you cannot answer. That leaves us with what? Meaning that in Tanzania, more than half of the population are qualified, are registered voters. Have you ever heard that one in any country? More than half of the population are registered voters. While it is a known fact, except maybe for Japan and China, where the populations are aging. But in a country, in a population where the young people and they are giving birth day and night, you expect children to be more than adults, right? How comes that 37.6 million are registered voters? Registered voters. And out of all those registered voters, hey, 32 point voted for one person like this. Is it making sense? Kuna ujinga, lakini kuna ujinga ya ujinga. Na mimi nataka niambie Samia Suluhu, wewe ni mjinga ya wajinga. Na mimi ndio nimekuita. Nilisikia umesema uambiwe wale wote, upewe majina ya watu wote wanakuita.
Ili udeal na wao wale Wakenya wanakuita jina, wanakutusi. Apostle Michael Mbande, nimekutusi wewe, ni mjinga wa wajinga. Ulipewa kiti, utag yeye, tag yeye kwa hii. Nataka aone, ndio sababu naongea Kiswahili, si ndio? Hata kama ni mbaya asikie nimeongea na Kiswahili, si ndio? Tag Samia Suluhu, alafu tupatane naye katika roho, tuone nuru na giza gani itashinda. Wewe ulipewa kwa vice president na Magufuli, mkaua Magufuli, ukabakia pale, watu wakakukataa. Ungetosheka na hiyo miaka uliongoza, uende salama, kwa sababu ulijua huwezi kushinda. Sasa ukaenda ukazima taa, ukazima taa, sababu news ndio taa ya ulimwengu. Akazima taa, akazima internet, na kwa giza akaua Watanzania wengi sana. Mama Suluhu, hiyo damu iko juu yako wewe na watoto wako na watoto watoto wako mpaka 600th generation, mpaka, if you know what that means, mpaka 600th generation. Tanzanians gave you a chance to lead, you failed. Ulishindwa, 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 wakakukataa, ukawaibia, ukazima taa, ukawaua, ukawaua in cold blood, ukawaua, ukawaua. Hiyo kiti itabidi umehifadhi na damu, na hiyo damu itakufuata wewe na watoto wako na watoto watoto wako mpaka generation ya 600. Hiyo damu itafuata generation yako.
Nitatenda kazi zangu za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uaminifu na kutimiza wajibu wa kazi hizo kwa bidii na moyo mkunjufu.
His remarks struck a chord with many Tanzanians who have long complained about shrinking democratic space and state intimidation of opposition figures. Apostle Michael Mbande accused the ruling party of turning Tanzania democracy into a joke, arguing that the results insulted the intelligence of citizens who had hoped for genuine political change. DAVY CHAMS Media, platform for bold, really and eye-opening conversations. We are committed to bringing you raw and unfiltered content that captures the pulse of society. Whether it is breaking political updates, social movements, or community stories, we present the facts with clarity and passion. Our news segments are designed to keep you informed with accurate, timely, and critical analysis that cuts through the noise and hype. We ask the hard questions and go beyond headlines to explain what it means for you. DAVY CHAMS Media, we stand for truth, courage, and connection. Our mission is to amplify voices, provoke thought, and build a community that listens, learns, and acts. If you are looking for honest dialogue, fearless journalism, and relatable stories, hit that subscribe button and join the conversation today.